Unajua wanasemaga mziki unabeba memories, eh?
Sana.
Na inawezekana ikawa nzuri au mbaya, but all in all it's a good inakuwaga ni memory ambayo inaishi siku zote.
Mbaya, yes. Of course, yeah.
So ukisikiliza Baby Girl ya Mad Ice, na wewe tuambie kwenye comment section inakukumbusha kitu gani, au sio bana? This time pia unajua aina hii hapa ya miziki kwa Bongo ilikuwa ndio kama sio mingi kivo.
Yeah.
Unajua wakati pia Bongo Flava ndio imeanza miaka hapo ya 90 2000, nyimbo nyingi ambazo zilikuwa zikitoka zilikuwa ni zile nyimbo za kurap, za kufokafoka, yani hip hop ndio ilikuwa imetawala sana.
Yeah.
So baadaye inakuja miziki hapa ya kuimba, kuimba mapenzi, kuimba nini. Kwa hiyo ilikuwa ni kama kitu kipya kinakuwa introduced kwenye game. Kwa hiyo pia watu wali fall in love kutokana na kuanza kupata aina fulani ya miziki ambayo kidogo inakuwa ya laini. Na Mad Ice alivyokuja na Baby Girl, trust me, upepo wote ulibadilika. Hii ngoma ilisumbua sana. Unajua kipindi hicho kulikuwa kuna zile chart za mziki.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa kila weekend ndio chart mpya inatoka.
Inatoka.
Sasa either kwenye hiyo chart mpya hiyo wimbo uingie au utoke, upande au ushuke. Ilikuwa ni hivyo, yani either ipande, ishuke, iingie au itoke. I remember wakati imetoka Girlfriend ya TID, alafu ndo inatoka ina debut straight kwenye chart.
Nataka kuona girlfriend.
Damn, that day ilikuwa ni noma sana.
Bro, lakini I think mimi nimependa idea.
I remember Zalila Mentali wakati inatoka inakuwa introduced video yake na Benchmark Production, alafu watu wanamuona Professor J kwenye ule mkokoteni. So kuna hizo memories ambazo zinaishi. Sasa ilikuwa ukiingia pia kwenye chat unakaa, kwa sababu nyimbo pia zilikuwa zikija, yani lazima utolewe kwa sababu watu walikuwa ni wakali, yani talent, ehe.
Nyimbo zilikuwa za moto.
Lakini hii ngoma ilisumbua sana. Kuna hii, alafu kuna hiyo Zalila Mentali, alafu kuna Latifa MB Dogg. Maneno mengi.